Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Nataka nikupeleke Uganda kidogo. So Uganda ambaye anaongoza military ni mtoto wa rais, ambaye anaitwa Muhoozi Kainerugaba. Muhoozi Kainerugaba sio mgeni sana kwa watu ambao wanafuatilia siasa za Uganda. Huu ni mtoto wa Museveni and kwa muda mrefu sana amekuwa ndo kiongozi wa military. Yani kwa mfano hapa Kenya Ruto ndo rais, sasa mtoto wake tuseme George ndo anakuwa mkubwa au ndo anakuwa kiongozi wa military. Tayari tu hiyo inakuonyesha maisha ambayo wanaishi watu huko Uganda and kiukweli tusidanganyane, ni system ambayo tayari imeshakuwa corrupt, ni system ambayo sidhani kama inaweza ikatoa matunda ambayo inafaa. Lakini kitu kingine pia, you can imagine mwaka 1980 na Museveni anaingia kwa power mpaka leo hajawahi kutoka. Angalia nchi nyingi tu hapa Afrika, kuta kiongozi amekaa muda mrefu, jua kuna shida, kuna shida sehemu. And Uganda it's that time waamke, kwa sababu wakiendelea hivyo hivyo vitu vitakuja kuharibika sana. Anyway, wacha nisimamishe hapo, hiyo tutakuja kuizungumzia siku nyingine. Ishu kubwa ambayo inabidi au ishu kubwa ambayo inafanya tunazungumzia Museveni na mwanaye na Uganda kiujumla ni posts ambazo Muhoozi ambaye ndio mkubwa wa military aliweka kwenye ukurasa wake wa X, kitambo ilikuwa tunaita Twitter. Muhoozi akaandika hapa, "Personally I am embarrassed by our record. 22 killed in one week is too low. I promise to do better." Umeelewa sio? Yaani watu 22 hapa wamefariki, sio kwa kufariki. Okay, wamefariki sawa, lakini sio kwa ajali au kwa ugonjwa au kwa nini, yani kwa kuuawa. Na yeye mwenyewe anathibitisha kwamba eti wameuawa kwa wiki. Anathibitisha kwamba anatoa ahadi kwamba jamani, nitafanya vizuri zaidi, yani wanataka kuua watu wengi. Alafu hapo post ya pili, "The first thing I'll remove from Kabobi are his balls." Wow. Akaendelea kusema, "We will kill on sight all NUP so-called foot soldiers until Mzee says otherwise." We? And akaweka tena, "We have killed 22 NUP terrorists since last week. I am praying the 23rd is Kabobi." Huyo sasa ndo Bobi Wine. Yeah, akaongezea nyingine hapa, "I Muhoozi Kainerugaba am a prophet of Almighty God. I told you all that Mzee will win by the biggest percentage since 1996 and it happened. Now I tell you that NUP will be removed and extinguished from our land like a bad dream." So NUP ndo chama cha Bobi Wine ambaye ndo opposition leader. Siwezi kasema muda mrefu sana, lakini kwa muda ambao mimi yani nimekuwa active nafuatilia siasa za Uganda, Bobi amekuwa miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakisukuma sana. So baada ya hizi post, Bobi Wine naye akakuja kwenye mitandao yake ya kijamii akaandika kwamba "Last night as Museveni's son was making these threats to kill me and gloating over killing 22 of our supporters, in reality he has killed over 100 since last week. The military who are stationed inside our compound yet again banged my house doors as they sang profanities, ordering the occupants to come out of the house if they are men. The people at my home say the criminals seem to be drunk. We demanded that the military vacate our home immediately. My wife and people are not safe. They are starving after these criminals blocked food from reaching them. They cut the padlocks of our gates and replaced them with chains. Free Uganda now." Unajua sometimes kuna kitu kimoja waga nashindwa kuelewa na Uganda na Museveni na mtoto wake Muhoozi. Anyway, kitu kimoja ambacho najua ipo siku tu hizi mchezo mchezo hizi ambazo wanafanya zitakuja kuisha, kwa sababu dunia hii hatuishi milele. Understand, chochote kinaweza ikatokea muda wote ule, vitu vitakuja tu kubadilika, waendelee kupambana tu kama Uganda. Lakini kama mwenyewe Museveni ameshapata ushindi, shida iko wapi jamani? Where is the problem? Why are they attacking Bobi Wine na familia yake? Kwani ni kitu kipi tena wanataka kutoka kwa Bobi, sorry. Okay.
Maybe baada ya uchaguzi, kwa sababu hata huko sidhani kama kuna mahakamani sijui kesi ya Museveni unaweza ukaenda naye sijui mahakamani kweli kusikiliza sijui kesi kuhusu uchaguzi, sijui kulikuwa na nini na nini na nini, eti kulikuwa na udanganyifu. I don't think so. Kama walishapata ushindi, Bobi wanamfuataga nini sasa? Swala la mauaji ya watu 22 ambao wanapost hapa inasaidia nini? Like hiyo post hata okay, sawa, you guys have power, we understand, mliwin everything went the way you want or the way you wanted, lakini sasa hii ya kuweka sijui tunaua ama anyway. So Larry ikawa anajibu, ana reply huko X tu, ana reply hizo posts ambazo Muhoozi mkubwa wa military huko Uganda alikuwa ameweka. And you can see hapa Muhoozi anasema, "Why don't you call me my name, Larry? How long will you kiss the mzungus AWS in the US pretending to represent us?" Yaani Muhoozi yeye anaamini kwamba wao sio hawaogopi, yani hawaogopi wazungu. Okay, kwa alichokiongea au kwa alichoandika hapa Muhoozi ni kwamba yani wazungu ni kina nani? Yani ndio picture ambayo anajaribu kucreate ni kina, unawaogopea nini? Unawabembeleza nini hawa watu? Unajifanya unatuwakilisha sisi vipi? Unapata yani kama kumwambia wewe we don't care whether you are US or not. Kaandika tena kwamba I have found that some Kenyans like to talk a lot but run the fastest when kiboko start. Kumbuka the same same boy huyu hapa, kijana huyu ashai kutuambia sisi wa Kenya kwamba anaweza akacapture Nairobi within how many minutes, and I was like, wow. General Muhoozi anaweza akacapture Nairobi. Anyway, mimi sasa hapo Uganda walipofikia, I know kivyao hawawezi wakajiokoa kwa kinachoonekana hapa, umenielewa? Kwa sababu sielewi, yani mimi I don't understand Uganda at all at all. Sijui kama wanafurahiaga hivi. You know, those people who are in Uganda, kindly tell us, are you guys happy with whatever is going on? I would like to, yani sielewi, yani there are some things I'm not understanding completely. Naweza nikatamani kabisa yani kuelewa vitu vingine, lakini sasa Uganda jamani, uoga mnapigiaje kura Museveni na anapata 75% or ni za kuibwa jamani? Yani sometimes anyway, nchi yenyewe waga wanazima internet. Sasa hata utajuaje kama wanapigaga kura wale ndo kama wanaiba? At the end of the day hata kuna uwezekano wanaweza wakaiba, and utajuaje kama waliiba ama hawakuiba? Utajuaje kama hawakuiba hawa watu? Kwa sababu they can do it. Kuiba it's something ambao hawawezi wakashindwa kufanya. Umenielewa mtazamaji wangu? So what I can say right now ni kwamba kama kuna sehemu yoyote ile tunaweza tukapata usaidizi ili nchi kama Uganda na baadhi ya viongozi wao wanavyo treat, yani tupate suluhisho, kwa sababu now what's that jamani, hata na nyewe wenyewe mkiangalia hiyo nyewe mnaonaje? Unakujaje kwenye mitandao ya kijamii kusifia na kuweka idadi ya watu ambao wameuawa au wewe umehusika kwenye mauaji, yani vifo vyao? Anyway, huku ndo tunasemaga jamani, wa Marekani njooni mtusaidie huku. Tunaelewa nyie ni maadui zetu, lakini njooni mtusaidie hapa, kwa sababu sasa sisi tutaenda wapi? Mtu kama Museveni amekwamilia, hataki kutoka. Najua anatakaga akitoka mtoto wake anachukua. Kwa sababu now this is not right. Umeelewa? And hii hapa itaendelea tu. Ushawahi kujiuliza kwa nini huyo kijana anakuwaga reckless? That Muhoozi boy. Do you know the reason why he is that reckless? Let me tell you kitu eh. So Uganda ukimwona Muhoozi ana reason hivyo anavyo reason, kitu cha kwanza ujue power inatoka kwa president Museveni mwenyewe, his father, not even the law. You know what makes things work smoothly ni hizi sheria ambazo tunazo hapa. Mwizi akiiba kuna punishment, huyu akidanganya ama akifanya nini kuna punishment. Ya, Like kuna namna ambavyo law waga inatusaidia kuishi and they are very very important, na ndio maana mwisho wa siku lazima tuheshimu sheria, si ndio? But mtu kama Muhoozi yeye anapata power kutoka kwa baba yake ambaye ndo president, sio law. Wale hawatumiagi mambo ya sui sheria ama law ama nini. Ah, yani wao yani bana, they don't even fear hizi mahakamani, si courts na nini. No, they kwani ni nini koti kwao, mahakamani ni nini kwao? Huwezi ukawapeleka sehemu. Ah, so power inatoka kwa babake the president. At the end of the day, yani hata yeye sehemu alipo ana feel mimi am untouchable. We nani atani, he is untouchable. Military, yani you can imagine yeye ndo anaongoza military, like baba ndo president, ndo mwenye taifa. Unajua Uganda wana act hivyo, yani Museveni ana act kama ndo kitu chake. Uganda ni kama kitu mali yake fulani, so at the end of the day anafanya anavyotaka, na ndio maana unakuta mke wake ni CS wa education, mtoto wake ndo huyo military mkubwa military, si mwingine mtoto wake ni wa wapi? Yani hiyo sema tu kidogo ana, not even anaogopa, hakuna kitu ambacho anaogopa, but again sema tu ana watu wachache tu kwenye familia yake. Kama angekuwa na watu kama 100, serikali nzima ingekuwa ni familia ya Museveni. But kuna mtu naonaga bado ananiambia mimi nianze kusifia Museveni mimi. Ah, jamani, kuna mambo mengine magumu kabisa kufanya, yani kama kumsifia mtu kama Museveni inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. Lakini kuna unaona nchi kama Uganda, nchi kama Uganda the system protects the president's family first system. Yani unaona hiyo namna walivyo, hiyo serikali, hiyo system yao na namna ilivyo, like yani power kwanza, hiyo system ina protect familia yake, umenielewa? So you can imagine polisi, army, mahakamani, walimu, majaji, kila kitu, kila mtu answer to the president. Asa you can imagine when his son is involved. At the end of the day they'll choose loyalty over justice. Yani hapo hakuna kitu kingine. Yani hata ukijaribu kufikiria oh, sijui nini system, hiyo system iko hivyo, ni kama nyumba tu, nyumba ya mtu tu, yani yeye anaipangaga yeye anavyoijua, umenielewa? Lakini pia hata yeye kukuwa reckless hivyo, hakuna zile real consequences, eh? There is no real consequences za kufundisha hizo bad behavior. You can imagine if someone keeps on breaking rules and nothing happens, see, they become more reckless at the end of the day, wanakuwa ni ndo vichwa ngumu, we umwambii kitu, so anajua at the end of the day punishment haitakuja, hiyo punishment haikuji. So kama you can imagine, kama leo tunaweza tukasemaga wezi waibe tu, hakuna kitu kitafanyika, what will happen? Wizi si ndo utakuwa umeongezeka mpaka wa mabavu, na ukuta mtu ananyang'anya mtu live live kabisa tu hapa hivi. Do you know the reason why watu wanaogopa kuiba? Kwa sababu ukiiba unaweza ukashikwa, unaweza ukakamatwa ukapelekwa polisi kituoni na nini, na mambo yakakuwa magumu kwa upande wako. Anyway, lakini pia they have institutions, but again fear controls institutions. You can imagine judges, those wabunge, wafanyikazi wa serikali, they fear losing jobs. Yeah, some fear that freedom or even hata maisha yao, so inabidi they stay quiet even when the laws are broken. Inabidi, you can imagine nchi gani mtoto wa rais ana post vitu kama hivyo afu inakuwa ni sawa tu. Nchi gani hapa Afrika wewe unajua mtoto wa rais anakuwa mkubwa wa military? Nipe, yani Uganda imeharibika, mimi nakwambia Uganda imeharibika na sio mchezo. Uganda imeharibika, na hivyo wakiendelea hivyo ngoja tu. Army yenyewe, army hiyo ambayo mnaiona hapo, hiyo ambayo mnasemaga wewe inaweza ika take over, ina take over ikienda wapi? Yule ambaye ndo kiongozi wa army mwenyewe, yaani anafanya hiyo army yenyewe inakuwa loyal to Museveni, not even the constitution ama sio nini nini. Ah, Muhoozi is power sasa.
is military based. You can imagine guns supporting one family. Civilians at the end of the day wana little control, little control. Hawawezi kuongea mambo mengi, hawawezi kupiga ati kelele, hawawezi kufanya nini. At the end of the day inakuwa ndo hivyo. Umenielewa mtazamaji wangu? Unataka kutega masikio na unielewe na unisikize vizuri sana. Hata mambo ya sijui public anger ambao watu wanasemaga. Eti protest Uganda, wewe ushai kuona? Niambie kama ushai kuona protest imefanyika Uganda. Eti watu tu wamejitokeza. Yaani sasa Museveni must go. Na sio mambo ya Bobi Wine, sio anafanya campaign, wachana hizo vurugu za kina Bobi Wine wa nani. Watu tu wamejitokeza kama Kenya tulikuwa tunatoka ama Tanzania walivyotoka. Mimi nakwambia Uganda is worse. Huko utauawa. We. We, me I'm telling you. Hapo utauawa, like utauawa. Opposition yenyewe nani, Bobi Wine we amepitia vitu, huyo ni opposition. Kama kiongozi ndo anafanyiwa hivyo, wewe tu mwananchi tu wa kawaida, wewe yani unakuwa deleted kama picha kwa simu. Umetoka. Unajua kudelete kitu, unakuwa deleted immediately. So hata opposition yenyewe Bobi Wine naye kudeal na Museveni sio rahisi. Huko hata media inakuwa control. Eti unaona hivi hivi sisi tunavyoongea huku. Wewe huko hata huku pia waga tunatafutwa tafutwa muda mwingine, lakini huko ni dakika moja tu, yani umeshakujiwa nini hivyo tu. People get angry, that's one thing I'm sure of. But now they have nowhere safe to release it. Nini watasema wapi? Wataenda wapi? Watafanya nini hata sasa wanaweza wakafanya? Hakuna. But again, Museveni anamsupport, ni mwanae. Oh, kuna siku umeona Museveni amesimama amesema, we Kainerugaba si Muhoozi si nani, wewe unafanya vibaya, unaongea. Ushai kusikia? Kama umewahi sikia niambie. So Museveni allows it to happen at the end of the day. So silence from that Museveni guy ni approval tosha kwa huyo mtoto kwamba wewe fanya tu unachotaka. Kama Museveni angekuwa anataka kuistop upumbavu ambao mtoto wake anafanya, angefanya, but he doesn't. But another thing, watu wanaweza kawa wanaona ni jokes, but ni ukweli. Ugandans are tired and at the same time traumatized. Ndugu yangu, miaka ambayo hawa watu wamekuwa repressed, inabidi wewe uangalie tu, mimi let me just focus on survival. Mimi acha tu ni survive tu, not resistance. Mimi acha tu ni survive. Unanipata? Hiyo fear, ishakuwa na fear. Niambie kama kutakuwa na collective action, watu wanajitokeza sehemu moja wanasema bwana, Museveni sasa imezidi, hatuwezi tukakubali bla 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 na vitu kama hivyo. Niambie kama inawezekana hiyo. Haiwezekani kwa sababu washachoka, wamechoka nayo. Someone might be talking about the laws. The laws are for the papers, not actions. Hakuna, yani there is no way una expect Uganda wafuate, watafuata sheria kweli? Kwani kuna sheria ya kuua? Si unaona nani mwenyewe wa military anajigamba ameua watu 22. Sheria gani hiyo sasa? Ushai kuona sheria kama hiyo? Mtu akikosa na wao, ushai kuona? Haya. Lakini as long as Museveni is kama bado atakuwa president wa Uganda, kama bado atakuwa rais wa Uganda, his son will remain protected kama kawaida. And I'll tell you for free, justice requires a system, not a family. You guys, you have to understand that. Real change cannot happen under the same power. Ni ngumu, ni ngumu sana. So wao inabidi wavumilie tu hivyo hivyo, inabidi wavumilie tu hivyo hivyo, kwa sababu atafanya hivyo, hakuna kitu anaambiwa, atafanya hivyo, huwezi ukamwambia chochote, maisha inakuwa ndo hivyo. Mimi ni mtoto wa rais na unaniambia nini? Hakuna kitu kingine wewe unaweza ukaniambia.
Na ndo maisha ambayo wanaishi Uganda. So wale wa kusaidiana jamani, tulikuwa tunaomba njooni mtusaidie, kwa sababu hapa sasa tuko pabaya sana, ndio tunashindwa tutafanyaje au tutaenda wapi. Mambo ni kama hayo, niachie hapo chini kwenye sehemu ya comments maoni yako, lakini muhimu na kubwa zaidi subscribe ili wewe uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.